Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutukutanisha leo, lakini pia nichukue fursa hii kushukuru uongozi mzima wa MOI hapa Muhimbili kwa ushirikiano ambao wametupa sisi tukiwa taasisi ya Mo Dewji Foundation. Na nijitambulishe kwamba mimi naitwa Amina Ramadhani, ni mratibu wa mradi, program coordinator wa Mo Dewji Foundation, na nipo hapa kuwakilisha ofisi au uongozi wa Mo Dewji Foundation. Na kipekee nipende kusema kwamba taasisi ya Mo Dewji Foundation pamoja na mambo mengine ikiwa kwenye elimu na afya na swala zima la maji, tumependa kwamba tuje tusaidie watoto ambao wana shida ya tatizo la mgongo wazi ama vichwa vikubwa, na tunawasaidia kwa kushirikiana bega kwa bega na taasisi ya MOI. Na Mo Dewji Foundation katika huduma ambayo tunaenda kusaidia, tutaenda kusaidia watoto wote kabla ya kufanyiwa huduma upasuaji na baada ya kufanyiwa huduma upasuaji, ikiwa kwamba vipimo ambavyo vitahitajika vyote vya radiolojia tutasaidia vyote vitakavyohitajika na vya maabara ambavyo vitahitajika kufanyika kwa watoto kabla ya kupata huduma yenyewe. Lakini watakavyokuwa wamelazwa pia tutakuwa tumesaidia katika ile eneo pamoja na gharama za upasuaji. Lakini huduma haishii kwenye upasuaji, inaishia pia katika kufuatiliwa baada ya huduma hiyo ya upasuaji. Kwa hiyo Mo Dewji Foundation tunaenda kusaidia watoto hawa ambao watakuwa wamefanyiwa upasuaji kwa kipindi cha mwaka mzima. Ina maana watakuwa wanafuatilia maendeleo yao hapa kwenye hospitali ya MOI. Kwa maana kila watakapokuwa wanakuja kumwona daktari kuona maendeleo yanakwendaje, basi tutaweza kugharamia gharama hiyo ili mzazi asije akasema kwamba nilishindwa kumleta mtoto kwa sababu nimekosa pesa ya kumleta mtoto hospitali kupata huduma. Pia tunaenda pia kuwasaidia chakula. Chakula atakachopatiwa akiwa kwenye makazi, Mo Dewji Foundation inaenda kusaidia. Kwa hiyo niseme nichukue fursa hii kushukuru tena kwa moyo wa dhati na ushirikiano ambao umetuonyesha tangu siku ya kwanza tulipokuwa na nia hiyo. Na kwa mwaka huu Mo Dewji Foundation tunaenda kusaidia watoto 50 kama ambavyo mkurugenzi amekwisha zungumza ya kwamba tutakuwa na awamu mbili. Awamu ya kwanza watakapotambuliwa tarehe 13 tunategemea tutawa shortlist watoto 50. Awamu ya kwanza watafanywa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu, na awamu ya pili watafanywa tarehe 4 mwezi wa 5.